Yeah. Mama, una umri wa miaka mingapi?
53.
53. Kama una swali niulize, usirudi nalo Iringa. Kama una ushauri tueleze, kama una swali tuulize, kama huna haya. Ila mimi nimejifunza kitu kutoka kwako, na ni ngumu kuipatia jawabu, lakini ni muhimu kiwe na jawabu.
Ndio.
Tanzania bado tuna safari ndefu sana. Uelewa wa raia wenzetu ni hafifu sana, ambacho kwa ninavyoona kipimo chako hapa ungekuwa na negative nzuri sana kama ungefuatilia utaratibu wako. Lakini tunapenda sana kusikia pasipo kujiridhisha sisi wenyewe. Yaani mtu akishasema yeye ni daktari anaweza akakwambia kitu na wewe ukaamini, lakini hufanyi uchunguzi wa kile unachoambiwa kina ukweli kiwango gani. Hili ni tatizo ambalo naliona ni kubwa sana kwa raia wenzangu katika taifa hili. Yaani tunakatishana tamaa sana, lakini kubwa hatuchunguzi tunachofanyiwa kina ukweli kiwango gani. Ndio nilichojifunza kutoka kwako, kwa sababu hii ni afya yako. Wewe ndio umesafiri kutoka Iringa kuja Dar es Salaam, hajasafiri daktari. Kwa hiyo ni vizuri kwa lugha nzuri tu unazungumza na daktari, ukiona hakuelewi unatafuta daktari mwingine, ili unaweza kujikuta unarudi nyuma kwa sababu ya ushawishi ambao haupo. Na kama kipimo, si wengi hatujui Kiingereza, unachukua kile kipimo unamtafuta mtoto wa ndugu yako au msiri wako, unaambia bwana, hebu nisomee ili uweze kujua kimeandikwa nini, kinafanya kazi vipi, kiko kwenye muda au hakiko kwenye muda. Sasa sisi tukiambiwa tu na sisi tunalikamata tunaweka kichwani au tunasafiri nalo. Ndio changamoto ambayo inatukabili kama Watanzania. Kwa tuna changamoto kubwa sana.
Yaani tarehe 19 mwezi wa 9 mimi ndo nilipima, tarehe 21 mwezi wa 9 mimi ndio nilipima kwa mara ya kwanza mwaka jana. Na sio kwamba nilipima nilikuwa naumwa, nilitoka tulikuwa kuna event fulani sehemu. Kwa hiyo walikuwa wamekuja watu wa afya. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa naamini labda hivyo kwamba kwa sababu walikuwa wanapima nani pressure, uzito na afya. Kwa hiyo mimi tulitoka na wenzangu tukaenda tukapima. Kwenda kweli kupima ikaonekana niko hivyo, akaniambia natakiwa nianze kwenda kliniki kuchukua dawa. Lakini ukweli sikuenda, mpaka message zipo, tumejibishana sana mpaka ikafika mwishoni wakawa kama wamezila wameacha. Lakini baada ya kuja hapa tarehe 12 mwezi wa 12 ilivyoshindikana kupima, Nilirudi kwamba nikaendelea tena kunywa dawa. Mimi sikumsikiliza mtu yeyote. Nika.